Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niuliza maswali matatu kulingana na hii aya ndani ya Biblia. Huyu mstari ulitoa siku 8. Siku 8 haziwezi zikawa bila kalenda, haiwezekani. Ina maana kuna kalenda ilikuwa anatumia. Kulikuwa kuna kalenda ya Kiyahudi, kulikuwa kuna kalenda ya Kirumi, kulikuwa kuna kalenda ya Kigiriki. Leo hii tunaitumia kalenda ya Papa Gregori wa 13 iliyobuniwa mwaka 1582. Ndiyo maana inaitwa kalenda ya Gregori. Kwa nini inaitwa kwa jina la Papa aliyeitengeneza? Ikiwa hii kalenda ipo leo, wanatumia kalenda ya Papa Gregori. Hizi tarehe 25 za mwezi wa 12 ndio tulikuwa tunahoji tujue zilitoka kwa kalenda ipi, ili tuone kama zinalingana kweli na maandiko. Jamani, zimepatikana?
Hakuna.
Ndiyo maana mwalimu alitoka hapa alitoa kitabu cha encyclopedia kuonesha kuwa Noel ilianzishwa na wapagani. Nani aliisimika? Ni mfalme wa Kirumi anaitwa Konstantino wa kwanza. Huyo ndio mwenye aliiweka. Lakini kwa nini hawa hawana majibu? Kwanza twende na kamusi ya Biblia.
Kamusi ya Biblia inasema, Masimulizi yanayohusu matukio ya kuzaliwa kwake Yesu yanachukua nafasi kubwa.
Kamusi ya Biblia Naam. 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 Naam.
Hakuna chochote kilichoelezwa juu ya utoto wa Yesu mpaka kufikia alipopata umri wa miaka 12.
Naam. Naam.
Hakuna chochote kilichosemwa.
Tulia. Hii kamusi ya Biblia, masimulizi ya Yesu kuzaliwa, hakuna kinachojulikana kwa Kristo, hakuna. Jamani, wewe hiyo jina la askofu uliopangwa hata nikwambia na mwenyewe alipanga mwaka wa 112 kanisa la Smirne. Nani aliandika? Papias aliandikia kanisa la Smirne, akamwambia lazima kweli pale askofu. Majina ya kubuniwa hayo. Sasa hawa watu wanajiita maaskofu, jina, wakati na miaka Yesu alizaliwa hapajulikani. Huyu atapata miaka?
Hawezi kupata.
Acha tuulize maaskofu wa Burundi, mwe mnasemaje? Biblia ya Kirundi na inasema.
Haravuga ivuka rya Yesu.
Naam. Ivuka rya Yesu.
Aha anye niho habaye ukwihenda,
Naam. Yaani kuzaliwa kwa Yesu hapa
niho habaye ukwihenda
ndo palitokea udanganyifu
mu guharura imyaka
kwa kuhesabu miaka.
abantu bafatira ku ubu.
Watu wanahesabia miaka hivi sasa, lakini walijidanganya. Kuna wenyewe wanasema walijidanganya miaka 6, wengine 8, wengine 7. Hata hivi ndio maana wamekaa hapa toka tunaanza. Leta tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu, wametoa? Hakuna, isipokuwa tu wanamfuata ni mfalme wa Kirumi, mpagani Konstantino kabuni, na wao wakaendelea kufanya nini? Kufuata. Ndio maana nitoka kwenu.